Kumbuka alisema kiongozi katika nchi yangu kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Leo nasadiki maneno haya.
Na ndiyo tunaambiwa tuchanganye akili ya kuelezwa na kile tunachokifahamu vyema, maana ukweli uwe mchungu kumeza na uwe mtamu kutema. Hasa kwa vizazi vyetu tulivyonavyo sasa hivi, tunatakiwa tuvithibitishie amani kwamba ipo, maana tukithibitisha kwa vitendo ndio tunaonesha upendo.
Mbona naiona nchi yangu imesinyaa na maisha yanaelekea kukosa taa? Kwa nini?
Siku zote tendo la kuponya likikosa mdomo, na ndio tunampa nafasi adui yetu, na anaendelea kuhamasisha kuipeperusha hii amani tulionayo.
Amepotea baba, amepotea mwanangu nilikuwa nikimpenda, lakini pia machozi alinitoka siku ile nilipokuwa nakimbia pale nilipomwona Halima ameanguka akiwa na ujauzito wa miezi 9. Nilijua kwamba kweli alikuwa jambo zuri. Nimekuwa mlemavu sasa, kubwa kuliko yote. Tumepoteza amani yetu.
Pole sana. Hadithi yako inataka kufanana na mcheza kwao hutunzwa, lakini wewe hukuiangalia ngoma gani unacheza. Maskini. Funika kombe mwanaharamu apite. Da. Ama kweli dunia ni mkono wa buriani. Hemu tuache ukurasa tunaosoma kwa sasa, tufungue ukurasa mpya na tuitunze amani yetu. Ni jambo la msingi sana kwetu sisi na vizazi vijavyo. Hii ni tunu tuliorithishwa na wazazi wetu.